Tatu mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako.
ndio nitatua, nina uzima,
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
furaha, njooni, njooni, oh, msalaba
Msalaba
ndio
asili ya mema, nitatua mzigo
ninatua mzigo wa dhambi, mzigo wa magonjwa, kuna uzima,
nina uzima, furaha daima,
furaha, njooni, njooni,
kafurahini hapo.
hey, msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako.
ndio ninatua, ninatua mzigo hapo, tunatua mizigo yetu, kuna uzima, nina uzima, furaha na amani
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
daima, njooni kafurahini
Nyanyua mkono wako juu pale. Nyanyua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, kwenye msalaba wako ndiko kwenye uponyaji. Ndiko kwenye uponyaji. Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo, wakati huu unihudumie sawa sawa na makusudi yako, sawa sawa na fadhili zako. Amen. Amen. Piga Yesu makofi mengi kabisa na vigelegele pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako hapa huwa wanapata shida ya kuumwa kichwa mara kwa mara? Simama mahali ulipo, na shida ya kuumwa kichwa mara kwa mara. Okay. Njooni basi huku mbele tuombe kwa ajili ya hiyo shida. Kimbia hapa mbele mara moja. Sio nia
ya kwa Bwana, kwako nina ng'ara.
Bwana
Mti wako, mti wako sitakana nine no imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, ninatua mzigo hapo, nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Msalaba, msalaba ndio Tua
Nitatua
mzigo,
hapo.
nina uzima,
Nina
furaha,
furaha
njoni, njoni, msalaba ndio, ndio,
asili ya mema,
ninatua mzigo hapo,
mzigo hapo,
nina uzima,
nina uzima, furaha daima,
furaha, njoni, njoni, kafurahini
Nyanyua mikono yako juu. Mungu uliye hai, Baba, asante kwa maelekezo unayoyatoa kwetu, nasi Mungu tunaishi kwa kufuata maelekezo yako. Baba, asante kwa ajili ya hawa watu ambao wamekuja hapa mbele, wanasumbuliwa na vichwa vyao mara kwa mara, maumivu ya kichwa. E Bwana Mungu uliye hai, wewe uliyekusudia kuwaponya, uliyekusudia kuwasaidia, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye vichwa vyao ninaamuru saa hii, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, kila aina ya uchawi, kila aina ya uharibifu kwenye akili zao, kwenye mishipa yao ya fahamu, katika jina la Yesu Kristo, toka achia, toka achia, toka achia maumivu ya kichwa kwenye vichwa vyao saa hii, muda huu, wakati wewe Bwana ninapoomba mahali hapa kutokea kwenye hii madhabahu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, maumivu ya kichwa kuanzia sasa, mapepo kuanzia sasa, mliowekeza kwenye vichwa vyao, kwenye fahamu zao, kwenye ufahamu wao, kwenye mishipa, kwenye macho, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia saa hii, toka achia sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, toka achia sasa, maumivu yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu, maumivu yasiweka utulivu kwenye akili, toka achia, toka achia sasa, toka achia sasa, toka achia pepo uliyekamata, toka achia sasa, toka, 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 toka achia sasa, fire in the name of Jesus. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu kwenye akili yake, kwenye ufahamu wake. E shetani uliyekaa kwenye masikio, katika jina la Yesu ninakuamuru sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka achia sasa, toka achia sasa, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Toka achia sasa, toka achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyotumwa kwenye kichwa, toka achia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka achia sasa kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yakanyamaze kimya kuanzia sasa, yanyamaze kimya kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, katika jina la Yesu, toka achia, toka achia sasa, toka achia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya madhabahu ya giza uliokaa kwenye ufahamu, kwenye hii kichwa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia sasa kwa jina la Yesu, Maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu, kuanzia leo, pressure kwenye kichwa, pressure kwenye kichwa, toka, toka, achia, toka, achia sasa, toka, achia sasa, toka, achia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, hautakaa, hautakaa tena, hautakaa hapa. Toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia sasa, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia sasa kwa jina la Yesu. Naamuru sasa kwa jina la Yesu, pressure uliyeka kwenye kichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kila roho ya giza, kila roho ya giza, toka, achia, toka, achia, pressure toka, sukari toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye huu ufahamu, ninaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru saa hii kila nguvu iliyotulia kwenye huu mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru sasa, ninaamuru sasa, toka, achia in the name of Jesus, toka, achia sasa kwa jina la Yesu, toka in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza mahali zimetumwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia. Naachilia moto kwenye huu mwili leo saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu, kila roho ya kuzimu iliyoachiliwa juu yake, iliyoachiliwa juu yake kwa jina la Yesu, nasemesha hiyo madhabahu, nasemesha hiyo madhabahu na mapando ya kuzimu kwenye ndoto kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka sasa, achia, toka, toka, achia kwa jina la Yesu. Yes, hautakaa, hautakaa hapo, hautakaa hapo, hautakaa hapo. We pepo, haya, ondoka, ondoka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia sasa kwa jina la Yesu, toka, achia. Fire in the name of Jesus, fire. Wewe uliyeingia kwa njia ya ndoto, kwenye ndoto usiku, kwa jina la Yesu na kusemesha saa hii, na kusemesha saa hii, haya, ondoka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia sasa, toka, achia. Fire, fire in the name of Jesus, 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 fire in the name of Jesus. Kila ndoa ya kipepo toka, achia, toka, achia, toka, achia sasa kwa jina la Yesu. Fire, fire in the name of Jesus. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia sasa. Aya, ondoka, toka, achia sasa. Fire in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasemesha enyi mapepo mmekaa kwenye hii kichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Nafungua chochote mlichofunga kupitia hii kichwa sasa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia sasa, toka, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, akawekwe huru kuanzia sasa, awe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Achiliwa kuanzia leo, funguliwa kuanzia leo. Roho zote zinazozuia hiyo kichwa, zinazoweka maumivu kwenye kichwa, kwa jina la Yesu, na kwenye macho, ondoka sasa, ondoka sasa, toka in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho na kila pando la adui kwenye hii kichwa ninanyamazisha kimya kuanzia leo, kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, achia, in the name of Jesus. Amen. Sema kwa jina la Yesu, ninafunguliwa kwa damu ya Yesu, ninawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Nenda ukakae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi basi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwangalie jirani yako kwa tabasamu zuri la kutia moyo, mwambie nimefurahi kukuona. Mbona anamuogopa, anakudai? Bwana asifiwe. Umekaa na mdeni wako. Mwangalie jirani yako kwa tabasamu la uhakika, alafu mwambie nimefurahi kukuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tuna wamama humu ndani wangekuwa wamebahatika hata kupiga vigelegele na wababa wangepiga makofi. Tunaendelea na mafundisho yetu tuliyoyaanza toka Jumatatu, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya tatu. Bwana asifiwe. Na tunaendelea pale mahali tuliishia jana. Jana nilikuwa nakueleza habari za ibada na nikakueleza mambo kadha wa kadha. Leo kuna vitu nataka tuviunganishe. Nilikwambia kuna mahali nataka tufike ili tuweze kuwa na maombi angalau ya kuweza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maombi ya kuweza kufanyaje? Kufanya kitu fulani. Fundi mitambo nisaidie kuongeza sauti kidogo ya hizi mic. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati jana nakueleza habari za ibada, nilikwambia kuna aina tatu za ibada: ibada za Mungu, ibada kwa shetani na ibada za kujitungia wenyewe. Na nilikueleza ibada kwa Mungu zikoje, ibada kwa shetani, na tukawa na muda mrefu nikakuonyesha ibada za kujitungia wenyewe. Lakini kuna mambo nikawa nakuonyesha kwamba hizi ibada zinamfunga mtu kwenye nafsi yake, na zikimfunga mtu kwenye nafsi, maanake yule mtu anakuwa mtumwa wa ile ibada ambayo imemfungia kwenye nafsi. Lakini juzi yake nilikueleza habari ya ibada na madhabahu, na leo nataka twende kwenye hatua ya pili ya hizi ibada, kwenye kile kipengele cha madhabahu. Hebu sema madhabahu. Sema madhabahu. Sasa unisikilize. Kila familia inayo madhabahu nyumbani kwake. Kila ukoo unayo madhabahu ambayo hiyo madhabahu ndio inaendesha huo ukoo unaotokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kila familia ina madhabahu ambayo hiyo madhabahu ndio inayotumika kufanya ibada kwenye ukoo husika au kwenye familia husika. Mtu yoyote ili aweze kuwa na kiwango bora cha maisha, aidha cha kiroho au cha kimwili, anategemea aina ya madhabahu ambayo huyo mtu anatumikia katika hiyo. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri sana, nisingakuacha hapa. Hizi madhabahu tunazo kuwa nazo kwenye familia, kwenye koo, Kwenye makabila, kwenye miji, kwenye makanisa ambazo zinatuongoza sisi kumtumikia Mungu au kumtumikia shetani. Bwana asifiwe. Ili madhabahu iweze kukudaka vizuri, iweze kukushika wewe sawa sawa, inahitaji nafsi yako iunganishwe na hiyo madhabahu. Kama nafsi yako haitafanyika kiunganishi kwenye hiyo madhabahu, hautaweza kujiendesha, hautaweza kumtumikia Mungu sawa sawa, huyo Mungu aliyo kwenye hiyo madhabahu. Tunaenda sawa? Ushawahi kusikia kitu kinaitwa mzimu? Mzimu, mwahi kusikia? Au saa nyingine ibada za mizimu, au kuna mizimu. Kila familia ina mizimu. Kama ulikuwa hujui, ndio ujue kuanzia leo. Hiyo unapenda au hupendi, ndio iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila familia ina nini? Ina mizimu ndani yake. Kwa nini nakueleza hichi kitu? Hakuna mtu asiyekuwa na majina matatu. Hakuna mtu asiyekuwa na majina mangapi? Matatu. Inawezekana ni wewe tu huyajui, lakini una majina matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Una jina la kwako, si ndio? Ngoja nikutolee mfano. Majina yako matatu ni nani? La kwanza nani? Etles. La pili Luimiko. La tatu Chengula, si ndio? Huyu mama ana majina matatu, anaitwa Etres, Luimiko, Chengula. Ndio majina umesomea tangu shule ya msingi. Si unajua kuna majina mnakuja kuyaokota huku juu. Bwana asifiwe. Nikisema majina ya kuokota unayajua? Unayajua? Wamama ndio mna hiyo namna ya kuokota majina huku mbeleni. Si umeelewa? Ukiolewa unaokota jina la mume wako linakuwa la kwako. Si ndio mnaishi hivyo? Nikimaliza kufundisha utaelewa kwa nini una jina la mume wako. Angalia, anayo majina matatu. Ana Etres, Luitiko, Chengula, si ndio? Hili jina la Chengula sio lake, amelikuta. Bwana asifiwe. Yeye anaitwa hivyo bla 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 Chengula. We ni wangapi kwenu kuzaliwa? 1, 2, 3, 4, wanne. Lakini sio wa mwisho. Kuna wengine wawili, mmoja. Kuna 1, 2, 3, si ndio? Wa kwanza Chengula, wa pili Chengula, wa tatu Chengula, wa nne wewe Chengula, wa tano Chengula. Tunaenda sawa? Hii Chengula na baba yako naye ameikuta, naye sio yake. Bwana asifiwe. Na huyo babu yako na yeye aliikuta, na yeye sio ya kwake. Bwana asifiwe. Kuna mahali hii Chengula imeanzia, wote wameikuta. Huyu naye anasema na wewe utaitwa Chengula, na huyu naye hivi, na wewe utaitwa Chengula. Na watoto wako wewe sasa, watoto wako wewe hawatabeba Chengula. Watoto wako wewe wanachukua jina la mume wako, ambako huko ndo umefanyaje, naye jina lake huko likotokea, sijui nani nani, si ndio? Watoto wa kaka zako wakubwa kama wapo, wao watachukua jina la Chengula, wanaendeleza ukoo wa nini? Wa Chengula. Huyo Chengula ndo nani basi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nitakutolea mfano uwe na amani sana. Kitu gani nyinyi kwenu hamruhusiwi kula?
Unajua mtu akitoka kuzaa hatakiwi kula chochote mpaka mwisho wa mwezi.
Mtu akitoka kuzaa hatakiwi kula mpaka mwezi uishe.
Hata mimi mwenyewe kama nimezaa nilianza
Huli na mtu, unakula peke yako mpaka mwezi uishe. Umekaona kwa kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usimshangae huyu, na wewe kwenye ukoo lako, hilo ni ukoo lako, na nyie kuna kakitu ambako waga ndo mnako kasujudia. Tunaenda sawa? Yaani wanakuambia kabisa, huyu anaambiwa huenda ukila nini kinatokea, mliambiwa nywele zinanyonyoka. Na kweli huenda ikitokea akavunja hiyo kanuni akala, nywele zitanyonyoka. Lakini wewe ambaye sio chengula, unajifungua sai, unaanza kula sai, na unakaa na mtu mnakula naye na nywele hazinyonyoki. Kwa nini nywele zinanyonyoka? Kwa sababu wewe sio chengula, na wewe unalo la kwako tatizo lako ambalo na wewe ukivunja hiyo kanuni kuna pigo unalipata. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Sasa basi, naposema kila ukoo una roho ya mizimu ndani, maana yake nini? Hii sheria sio yao. Hii sheria ni sheria ya mizimu iliyoko kwenye ukoo. Kwa hiyo maadamu umezaliwa kwenye ukoo huu na ukaitwa bla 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 chengula, utakutana na hiyo moto, lazima ukutane na hilo sharti. Usipolitekeleza inakula kwako, unless una Mungu amekutoa mahali kakuweka sehemu. Bwana asifiwe. Mnaniangalia kama mnioni vilete. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kwenye hizi ibada za kifamilia ndiko kuna hiyo madhabahu, ambayo hiyo madhabahu ina watu wanayoiendesha. Huwa tunaita viongozi wa familia, viongozi wa ukoo. Hawa watu ili waweze kuwaendesha nyie na muwasikilize ukoo mzima, wanahitaji nafsi zenu ili waweke kwenye mpango. Wanazuia kiwango cha maamuzi. Kwa hiyo hauwezi kuendelea mpaka kanuni za ukoo zimewekwa sawa sawa. Ukienda kinyume na kanuni za ukoo, unapigwa nalo. Hilo pigo ukipigwa, anapigwa mtoto, utapigwa wewe, watapigwa wajukuu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kasheria, iko kanuni ya kuendesha hiyo ibada, ndo ambayo inawasukuma nyie wote mnaishi hayo maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi madhabahu kuna makosa mtu akiyafanya, au kwenye hizi ibada mtu akiyafanya hayo makosa, Mungu anawaadhibu ukoo mzima kwa sababu ya kosa ambalo aliwahi kulifanya mtu fulani miaka kadhaa iliyopita. Ngoja nikuonyeshe hichi kitu cha kiibada. Kile kitabu cha Yeremia sura ya 16 kuanzia mstari wa 10. Yeremia 16 kuanzia ule mstari wa 10. Nikuonyeshe kitu pale Mungu alikuwa anamwambia huyu ndugu. Yeremia 16 mstari ule wa 10. Kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema hivi: tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno hayo yote, nao watakwambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu weka nukta kwanza hapo. Huyu Mungu anamwambia Yeremia. Ukisoma kuanzia huko nyuma utaona Mungu anavyoeleza kwamba watu wataenda utumwani, watakaa utumwani, watatumika huko, kuna adhabu Mungu atawapa. Hasa akiwa amewapa ile adhabu, hao watu wataenda, kizazi hicho kinachofuata, sio cha kina Yeremia, hicho kinachofuata, wataenda kuwauliza baba zao na watumishi wa Mungu, mbona Mungu ametuweka kwenye mazingira magumu sana? Mbona Mungu ametutamkia sisi mambo magumu? Mbona Mungu ametufanyia haya? Mbona Mungu ametuacha? Mbona Mungu ameweka hivi? Wakati wanalalamika, Mungu anamwambia Yeremia, utawajibu, utawapa jibu kwa nini haya yametokea kwao. Ndio ule mstari wa 11 anasema, ndipo utakapowaambia ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasiishike torati yangu. Ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu, maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua wala ninyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Nini unakiona hapa? Mungu anatamka adhabu kwa kina Yeremia ya kwamba nitawapeleka kwenye utumwa, mtakaa maisha ya utumwa. Kosa letu nini? Baba zenu wameabudu miungu mingine, baba zenu walitoa kafara, baba zenu kuna mambo waliyafanya, walitengeneza ibada, wakaniacha mimi, wakaweka mambo ya hovyo. Yale mambo, kwa nini Mungu hajawaadhibu hao wazee? Anakuja kutuambia sisi, kwa sababu sisi ni uzao wa hawa watu. Kwa hiyo wakati wanayafanya haya makosa, madhabahu waliokuwa wanaitumikia wakati huo, madhabahu waliokuwa wanaiendesha wakati huo, wakati wanatengeneza hizi ibada, walienda wakawabeba na watoto wao. Bwana asifiwe. Walibeba na nini? Na watoto wao. Kwa hiyo wakina Yeremia wanazaliwa kwenye nchi ambayo hawatakaa muda mrefu. Mungu anawaambia, ndawatoa kwenye hii nchi, mtawapeleka mahali, mtaenda kwa utumwa. Kosa letu nini? Baba zenu nyie walifanya makosa. Jiangalie wewe saizi unaishije. Kuna maisha unayaishi sio yako. Kwa nini sio yako? Kwa sababu Mungu amewachapa adhabu. Kuna makosa waliyafanya wazee wako waliotangulia. Yale makosa Mungu anafuatilia. Kuna adhabu, tunaishi chini ya adhabu. Bwana asifiwe. Mimi najua walokole atakwambia haina shida, mimi nimeshaokoka, mbona mimi siko kwenye adhabu? Haina shida. Turudi kwenye maisha yako, unaishije? Si uko kwenye adhabu? Tuiangalie maisha yako, yanafanana na mtu ambaye yuko kwenye adhabu? Kwa sababu kumsikia Mungu na akasema na wewe, huyu ni Mungu anaongea na Yeremia. Yeremia anamsikia Mungu na Mungu anasema naye muda wote, masaa yote, lakini wako chini ya utumwa, wako chini ya adhabu ambao hawajakosea wao. Hili kosa walifanya baba zake miaka ya nyuma iliyopita. We baba yako alifanya kosa gani ambalo hilo kosa linakugharimu wewe mpaka leo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Utajilaumu tu, mimi nina nuksi, mimi niko hivi, kwa nini nashangaa siolewi, ndoa inasumbua. Rudi kwa baba yako, aliishi maisha gani? Wazazi wako waliishi maisha gani? Yale maisha wameishi wazazi wako ndio maisha wewe utakayoyaishi. Hauwezi ukaishi nje na mfumo ambao wazee wako walikuwekea. Sawa? Hawezi ishi nje na huo mfumo. Ili uchomoke unahitaji neema ya Mungu aliye hai ili ikuchomoe kwenye hapo kwa kifungo, ili ikutoe kwenye mtego. Haujaipata hiyo neema, mambo bado ni magumu. Utapambana mchana na usiku, utafanya kazi, utafanya hiki, utafanya kile, hautaona matunda. Utajitahidi kwa kadri unavyoweza, unatafuta hela, watoto wasome shule, mambo yao angalau waje wakusaidie baadaye. Hamna hata mtoto mmoja anayeweza akakusaidia, hamna hata mtu anaweza kaja akasema okay, mama yangu umehangaika, ngoja nikutie moyo. Wewe unajitahidi unaenda, lakini watoto wako hawaendi popote. Unajitahidi, unaomba, unafunga na kuomba, unafunga 7, umefunga 21, umeshafanya ya kufanya, lakini bado level iko pale pale. Kwa nini utoboi? Kwa sababu kuna makosa yaliwahi kufanyika.
Yamekufunga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Na ndio maana mara nyingi sana tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Maisha sio ya nani? Sio ya kwetu, sio maisha yetu. Tunajiishia tu. Nini? Kwa sababu ya hizi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikueleze angalau hizi madhabahu zinafanya nini, afu utanielewa. Tunaposema madhabahu, madhabahu ni mahali ambapo Mungu anapatumia kuzungumza na watu wake. Wanaweza kuwa ni miungu, anaweza kuwa ni Mungu aliye hai, anatumia hapo mahali kuzungumza na sisi, kuwasiliana na watu wake. Ili madhabahu iweze kufanya kazi vizuri, inahitaji vitu kama vinne au vitano ifanye kazi vizuri. Madhabahu inamhitaji, kitu cha kwanza, madhabahu inamhitaji Mungu ambaye anailisha hiyo madhabahu. Kitu cha pili, madhabahu inahitaji uwepo wa madhabahu yenyewe. Bwana asifiwe. Kitu cha tatu, madhabahu inahitaji uwepo wa kuhani. Uwepo wa nani? Kuhani. Kitu cha nne, madhabahu inahitaji uwepo wa ibada kwenye hiyo madhabahu. Na kitu cha tano, madhabahu inahitaji uwepo wa sadaka. Umeandika tu kimoja. Bwana asifiwe. Mbona ni rahisi? Cha kwanza Mungu, cha pili madhabahu yenyewe, cha tatu kuhani, cha nne ibada, cha tano sadaka. Si hivyo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuanzie hapa, tuanze kuvichambua kitu kimoja kimoja. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza tumesema madhabahu inahitaji kuwa na Mungu. Madhabahu inahitaji kuwa na nini? Na Mungu wa hiyo madhabahu. Hii madhabahu hii tulionayo hapa, ngoja tuitolee mfano maana ndio tuko nayo jirani. Hii madhabahu tulionayo hapa, kama hakuna Mungu kwenye hii madhabahu, huwezi kuona matokeo. Huwezi kuona nini? Matokeo. Sijasema kwamba hiyo madhabahu haina Mungu, nimesema mfano. Kama Mungu hayupo, hii madhabahu kama haina Mungu, utakuja hapa Januari mpaka Disemba, huwezi kupata kitu. Bwana asifiwe. Huwezi kupata kitu. Ili uweze kupata matokeo, lazima hii madhabahu iwe ina Mungu anayehudumia hiyo madhabahu. Maanake tunapokuja kwenye madhabahu, tunakuja kukutana na Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na Mungu wa nini? Wa hii madhabahu. Sasa hii madhabahu imemweka Mungu wa aina gani? Ndio huyo utakayekutana naye wewe. Kwa nini unakuja halafu hukutani na Mungu? Nilikwambia jana, inawezekana ikawa shida ni madhabahu haina Mungu, au wewe ndo mwenye shida, haujafuata kanuni za kuja kwenye hii madhabahu. Sasa na kule manyumbani kwenu ambako wewe unatokea, kwenye ukoo wako, kwenye familia, kuna madhabahu ya kwenu ya kina Chengula. Ile madhabahu ya kina Chengula ina Mungu anayehudumia. Ni Mungu yupi? Yule Mungu anayehudumia ile madhabahu ndo anayewaendesha nyinyi, ndo anayewasukuma nyinyi, ndo Mungu mnayemtumikia. Wewe unakuja hapa kanisani, sawa, unasema nimekuja hapa kanisani, nataka nifanye ibada, mambo yangu yaende, vitu vyangu viende, lakini unakutana na vizuizi, unakutana na stuck, unakwama mahali, hautoki. Kwa nini? Kwa sababu kule ulikotokea kuna Mungu ambaye ndo anawatunza nyie. Yule Mungu ndo anawaangalia mchana na usiku. Yule Mungu ndo anayewahudumia. Yule Mungu ndo anawapa chakula. Na ndio maana kila familia, kila ukoo kuna chakula kinachopendwa na huo ukoo.
Kuna chakula ambacho kinaheshimiwa na hao watu wa ukoo fulani. Kile chakula ndio chakula cha kiibada, ndio chakula cha kimiungu. Ile saa hiyo nyinyi mnatoka mnasema okay, hakuna shida, bado haya mambo ni ya kawaida, fulani alikufa, ngoja tukajenge kaburi. Mnaenda kujenga kaburi la babu, mnajikusanya ukoo mzima. Kuna watu wanaratibu hilo jambo, mnakusanya fedha, mnatoa fedha, mnajikusanya wote, mnaenda pale kijijini kwenu, mnaanza ujenzi wa makaburi. Wewe angalia kitu mnafanya, mnaweka malumalu kwenye kaburi, lakini kuna mmoja wenu hapo hana hata kiwanja, anahangaika mtaji. Nyinyi mmeweka malumalu za milioni kwenye kaburi. Shida nini? Yule Mungu wa hiyo madhabahu ndo anawasukuma, amefunga akili, amefunga ufahamu. Unasema nimeokoka, lakini unashiriki ibada za miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana wewe angalia vita iliyoko kwa watu. Mtu anamwambia hivi, lazima tukajenge kaburi, mambo hayaendi, tukajenge kwanza kaburi la babu, tukajenge kaburi la baba, tukajenge si kaburi la nini. Wewe hujawahi kuona kaburi linaheshimika kuliko nyumba mtu anayokaa? Maanake lile kaburi lina kitu limebeba, lina kitu huwa linaachilia. Ile kaburi ni madhabahu ya watu wanaenda wanatolea sadaka. Unasema mimi si nimeokoka, siwezi kwenda kujenga makaburi. Mimi nimeokoka, mimi siji kwenye makaburi. Mimi nawatolea tu mchango, natoa tu mchango kama mchango, lakini siwezi kujenga kaburi. Huo huo mchango ndio umejenga. Wewe unakaa huku mambo yako hayaendi, kila kitu kimefeli. Kwa nini? Kwa sababu tayari umejipatanisha na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Jiangalie, unaanzisha kabiashara, kanaenda kanakufa, kanaenda kanakufa, unapotea, unakopa tena, unaanzisha kabiashara kingine, kanaenda kanakufa, hamna unachofanya. Shida ni madhabahu ile ya kwenu. Mungu aliyoko juu ya hiyo madhabahu ameseti kanuni za aina gani ambazo wewe ndio uko hapo chini. Ukija hapa kanisani ni bingwa wa kuomba na kulia, unapiga magoti kila ibada umo, lakini nyuma yako kuna kitu kinachokushikilia, ndio kimeifunga na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa? Kwenye madhabahu huyo Mungu ikiwepo, hiyo miungu ikiwepo, ndio inayowaendesha. Sasa ninaota usiku mandoto mabaya na hiki na hiki na kile, vitu vyangu haviendi, unapigwa kama degedeni. Kuna muda ukikaa hivi, leo kameuma kakiuno, kesho imeuma miguu, kesho kutwa si mbavu zimefanya nini, hamna kinachoeleweka, kwa sababu yule Mungu wa kwenye hiyo madhabahu ndo ambaye amekushikilia. Kumbe kuna Mungu mwingine ambaye anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Ukibadilisha Mungu kwenye hiyo madhabahu, haijalishi wamempa nini huyo Mungu wa hiyo madhabahu, peleka na wewe Mungu wako kwenye hiyo madhabahu. Nyanyuka na Mungu wako, peleka na wewe kwenye madhabahu. Nenda kwenye hiyo madhabahu ya kwenu, ya ukoo wenu, peleka Mungu hapo, na wewe mpeleke Mungu wako, mketishe hapo. Hiyo vita itakapoanza, hako kama madhabahu lazima katasaa, hiyo madhabahu lazima itakuwa, hiyo madhabahu itawajenga, mtanyanyuka. Nini? Usipopeleka na wewe Mungu wako kwenye hiyo madhabahu, besti yangu, utakaa chini ya hiyo kifungo mpaka unakufa. Utakufa, tutakuzika, tutakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim kitu rahisi sana wakati anataka kumbariki. Kile kitabu cha Mwanzo kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13, Mwanzo 13, nikuonyeshe jambo pale. Mwanzo 13, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Toka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Abrahamu kutoka, alipofika mahali kwenye nchi ambayo Mungu alienda akampeleka, Biblia inasema Ibrahimu akajenga madhabahu. Ibrahimu akajenga nini? Madhabahu. Tunaenda pamoja? Akajenga madhabahu. Lakini mwanzoni ameambiwa nini? Toka wewe. Ule mstari wa 7 anasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Hebu nisikilize. Mungu amemwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi. Hebu sema nchi. Nchi. Toka wewe katika nchi ya jamaa zako na baba zako, si na nini na nini na nini. Nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Tunaenda sawa? Ibrahimu akatoka kwenye ile nchi akaenda sehemu nyingine. Kwa nini Mungu alikuwa anamtaka Ibrahimu atoke? Ile nchi ilikuwa ina shida. Bwana asifiwe. Ibrahimu amekaa kwenye ile nchi, tayari kuna madhabahu ya baba yake ilishajengwa. Baba yake Ibrahimu mzee Tera, yeye alikuwa anaabudu miungu mingine, alikuwa anaabudu miungu isiyofaa. Wakati anaabudu miungu isiyofaa, mzee Tera alipokufa, Mungu anamwambia Ibrahimu, baba yako ashakufa saa hii, sasa wewe hama kwenye nchi, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alipoonyeshwa ile nchi akaambiwa jenga madhabahu kwenye hii nchi. Kwa nini Mungu akumwambia ajenge madhabahu kwenye ile nchi ya kwanza? Kwa sababu kule tayari kuna madhabahu ya baba yake, ambayo hiyo madhabahu imebeba miungu mingine, imewafunga wakina Ibrahim hawazai, Sara hazai, Abrahamu hazai, wamefungwa hapo, hamna maendeleo, hawanafanyi chochote, hawapigi hatua, hawaendi popote. Nini? Ardhi imewafunga kupitia madhabahu zilizoko kwenye ardhi. Ardhi inaweza ikakufunga. Umekaa hapa Mbalali miaka na miaka, haupigi hatua, hauendi popote. Kuna watu wanatoka mbali, wanakuja hapa, wanafanikiwa, wanakuacha hivyo hivyo, umebakiaga hivyo hivyo. We ni mzee wa swela hela, tutaonaga. Bwana anajua, Bwana anajua. Ardhi ina shida hii, ardhi imekufunga wewe. Unalima kwenye shamba hilo hilo, haupati chochote. Anakuja mtu anakodi shamba, analilima, anavuna mazao ya kutosha. Shamba hilo hilo wewe halijawahi kukupa chochote. Shida iko sehemu gani? Kwenye ardhi. Kuna madhabahu imekaa hapo, wewe unang'ang'ana tu. Mimi nakaaga hapa Mbalali, hakunaga shida. Unahamaga tu mtaa huu, unaenda mtaa huu, unatoka mtaa huu, unaenda mtaa huu. Yaani wewe ni mama kuhamahama, yaani kila siku unahamahama, ushatoka hapa umeenda pale. Unataka kujenga ardhi na kukatalia. Umejenga mpaka leo una kakiti tu kamekaa pale. Siku moja kataisha kwa kakiti. Nini? Hakaendi popote kwa sababu ya madhabahu zilizoko hapo juu yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si kama unaelewa vizuri. Madhabahu ikiwepo kwenye eneo ambayo inawafunga watu, huwezi ukatoboa, kwa sababu yule Mungu aliyoko kwenye hiyo madhabahu, aliyoko kwenye hiyo ardhi, ndiye ambaye anatawala. Umeokoka sawa, je, Mungu wako anatawala mtaani unapokaa? Bwana asifiwe. Maana saa nyingine sisi walokole tukijaga hapa kanisani ndo tunajitutumua, ndo tuna nguvu, tunaanza na maombi. Yaani hapa ndo tunanena kwa lugha rapa karaba ye. Tukiwa hapa, ukitoka hapa kule mtaani unakaa, Mungu wako ana nguvu kwa kiwango gani?
Njoo hapa tukuone unavyojitutumua. Ukianza kuomba hapa mpaka mabati haya yanatikisika. Yaani muombaji hapa ndo wewe, wewe ndo kila kitu. Lakini ukitoka hapa, hapa pana madhabahu inakubusti ya kanisani hapa. Ukichomoka, ukiachana na hii madhabahu, kule nyumbani kwako madhabahu ya kwako inasemaje? Hata mumeo haelewi kama umeokoka. Watoto wako hawajui kwamba umeokoka. Mke wako hajui kwamba umeokoka. Sasa naonaga watu wanaendaga kanisani, kuna nini? Hamna chochote. Na ndio maana angalia kule mtaani, mchawi ana jina kubwa kuliko wewe. Sasa unajua sisi tumeokoka, hakuna mtu anayejua kama umeokoka. Hata ukitokea kuna mtu hapo ameanguka, hawaji kukuita kuja kuambia mama fulani, tunaomba uje umwombee ndugu yetu. Hawaelewi kwa nini? Kwa sababu hauna effect yoyote. Madhabahu yako imelala, umekanyagwa na ile madhabahu ya ile eneo lilopo. Lazima madhabahu yako inyanyuke kuanzia leo, inyanyuke, itembee. Madhabahu yako inayomjua Jehova lazima na yenyewe isimame. Ukitoka hapa ukienda mtaani, wewe wanapenda au hawapendi, wamuone Yesu wako, wamuone Mungu wako. Hata kama wakikuangalia hivi, wakikupandisha na kukushusha, haujai hata kwenye kakiganja, lakini unaye Yesu wako. Ukitembea namna hii, wachawi wakupe heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Watu wa Mbalali, lazima ile heshima ifanyeje? Irudi. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika hiyo nchi ya jamaa zako na baba zako, nenda mpaka nchi ambayo nitaenda kukuonyesha. Sikiliza, unaponyanyuka mahali kwenda sehemu nyingine, unaenda kuisemesha ardhi. Wewe ardhi, leo nimekuja kukusemesha, lazima ufunguke, lazima uachie baraka. Sikiliza, baraka zako zingine ziko kwenye udongo, ziko kwenye ardhi. Ardhi lazima ikupe baraka zako, ardhi lazima iachilie matunda yako, ardhi lazima ikujue, ardhi lazima itunze taarifa. Kwani hujasoma Biblia? Imesema hivi, ardhi na iandike taarifa zake. Wewe ardhi inaandika taarifa gani kuhusu wewe? Ilazimisha ardhi. Sema wewe ardhi utaandika taarifa zangu. Uwe unapenda au hupendi, utaandika taarifa zangu. Hata siku nikija nikifa, watakuwa wanasema alikuwepo fulani kwenye hili eneo, alikuwepo fulani kwenye ile madhabahu, alikuwepo fulani kwenye ile mazingira. Nini? Unailazimisha ardhi iandike taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shauri yako wewe, jikalie tu hapa kama vile unasubiri mwili wa marehemu utoke mochwari tuje tuage tukazike. Ndio tu wengine tunaenda hivyo. Nataka nikwambie, kama ukishindwa kutoka ndio unatakiwa unadaka hapo, sasa Mungu nisaidie na mimi, nataka na mimi nitoke, na mimi nataka na mimi niende. Wewe ukikaa sasa tu Haleluya. Maana saa nyingine waga tukisikiaga mambo magumu magumu, unakaa tu kwa huzuni, unabaki tu unasikitika, sasa ni kweli, yani kweli. Hata kusema kweli, ukishasikia unanyanyuka unasema kwa jina la Yesu natoka kwenye hiyo hali, kwa jina la Yesu natoka kwenye hiyo mateso, ndio unaanza unanyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hadi tumapepo tulitoka nyumbani kwako, ukirudi leo tunaanza kujiuliza, kwani mama leo amerudije? Mbona amerudi na sura ya ukali? Mbona amerudi leo hatumuelewi? Yaani unashangaa. Yaani hata kama kuna mende nyumbani kwako zinaelewa kwamba leo mwenye nyumba amerudi kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nini? Lazima Mungu wa madhabahu ajidhihirishe.
Tunataka madhabahu ambazo zina Mungu anaweza akajidhihirisha. Tunataka madhabahu ambazo zina Mungu anaweza akasimama. Tunataka madhabahu ambazo ukienda kuikaribia hivi madhabahu unamuona Mungu anatokea mahali. Tunataka madhabahu ambayo wewe ukija hapa kwenye hii madhabahu unasema nimesogea kwenye hii madhabahu. Na ndio maana mimi nagombana nawaambiaga walokole, kazi yetu sisi sio kuombea wachawi wafe kanisani. Kazi yetu sisi si kuombea watu wenye dhambi wasije kanisani. Hiyo sio kazi yako. Wewe kazi yako imarisha hii madhabahu. Hii madhabahu ikikaa sawa, wachawi hawatakaa hapa. Madhabahu ikikaa sawa, walevi hawatakaa. Madhabahu ikikaa sawa, wazinzi hawatakaa. Nini? Madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila tunaweza kugombana. Ni watu wa place nyinyi, mmekaa kizinaa zinaa, mko hivi na hivi na hivi. Hiyo sio kazi yako. Wewe njoo kwenye hii madhabahu, mwambie Mungu naachilia moto kwenye hii madhabahu. Wewe Mungu ndio unahudumia hii madhabahu. Mungu akishuka kwenye hiyo madhabahu, ukiona kuna kamtu kalikaa upande upande, inakafyeka, kanaondoka, hakata kuwepo. Kanajaribu kuimba, mara sauti inakwaruza, mara imekwama, imekaa hivi nini, baada ya siku chache hayuko. Nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima Mungu wa madhabahu aonekane. Lazima Mungu ashuke mahali. Ndio maana Elia aliwaambia wale watu, tusiendelee kugombana juu ya Mungu yupi anatakiwa kuabudiwa. Simple, kaleteni vitu. Wakapeleka ng'ombe wawili, akaambia tutajenga madhabahu. Hakwenda kuanza kuambia nyie wachawi, kwa jina la Yesu ninawaua, asingeweza. Akajenga nini? Madhabahu. Aliposimamisha ile madhabahu, akamuita Mungu aliye hai, akasema na ijulikane leo wewe ndiwe Mungu kwenye hili eneo. Maana yake nini? Hii madhabahu niliyojenga inahudumiwa na Mungu. Pale kwenye eneo unafanya biashara, kajenge madhabahu. Ukijenga madhabahu, peleka Mungu kwenye hiyo madhabahu. Ukipeleka Mungu kwenye hiyo madhabahu, wote wanaofanya biashara kutumia miungu mingine, wanapokuja namna hii wanakutana na Mungu wako amekaa. Hawatasogea, hawatatembea, hawataenda. Hatushindani mwilini, tunashindana rohoni. Tunashindanaje? Kwa kuimarisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuimarisha nini? Madhabahu. Sasa unajua mimi kwenye ukoo wetu wamenichukia, hawanipi heshima, hawafanyi nini. Hakikupi heshima kitu cha bure. Tengeneza heshima kwenye madhabahu yako. Wanapenda hawapendi, watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakikuangalia kwenye familia hivi huna hela, waambie haina shida, nyie mna hela, mie hela sina, ila hela zenu zitanihudumia na mimi. Bwana asifiwe. Hela zao zitakuhudumia na wewe. Zinakuhudumiaje? Kaimarishe madhabahu. Yaani kuna siku wataugua tu ka ugonjwa hakana miguu wala kichwa. Wanaenda hospitalini hawaponi, wanaenda kwa mganga hawaponi. Tumfuate tu dada yetu fulani yule ndo anauaga anaomba omba, tumpeleke akamuombee. Ukifika hapa unaambia Mungu, yes, nilisema watakuja ndo wamekuja. Piga maombi, alafu unaambia kuna sadaka inatakiwa itolewe. Bwana asifiwe. Sio unawaombea afu ukimaliza unasema unaweza tukupe sadaka. Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Wewe acha hiyo mambo. Waambie hapa mnaachilia sadaka ili mtoto wenu afunguliwe. Mnaachilia sadaka hapa. Wanapoachilia sadaka, wewe ndio umekunywa chai, umenunua nguo, umenunua vitu vizuri, umepeleka watoto shule. Nini sadaka yao? Bwana Yesu asifiwe. Nini? Imarisha madhabahu yako. Jenga madhabahu yako ikae vizuri. Madhabahu yako ikikaa vizuri, iconnect hiyo madhabahu yako na madhabahu ya kanisani. Ukiconnect madhabahu yako na madhabahu ya kanisani, yule Mungu unayekutana naye kule kanisani ibadani ndo anakuwa Mungu wako. Ukitoka naye hapa umeenda naye nyumbani, hakuna mtu atakaye kusumbua. Wewe leo unahangaika kwa sababu kama madhabahu kako hakana Mungu, kamejaa maneno. We ni mzee wa kupiga pie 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 piere.
Tukikuweka kwenye mzani wa maneno hapa, unatushinda kwenye kuongea. Lakini kumbe madhabahu haitaki maneno, ile inataka Mungu awepo, sio siasa, maneno, maneno. Mungu awepo. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wengi tumefeli kumchukua Mungu tukamweka kwenye madhabahu. Tunachukua maneno tunaweka kwenye madhabahu. Tuangalie saa nyingine tukikutana kuomba tunaanza na ajenda gani? Hey, wapendwa, tumekutanika hapa saa ya kuomba hiyo, tunaanza piga umbea, tunamaliza, tunawasengenya watu, tunawasema watu. Tukimaliza kumsema mchungaji tutasema mzee sio mwinjilisti. Tukimaliza mwinjilisti sema mzee wa kanisa. Ukimaliza mzee wa kanisa, tukimaliza kuwasema tutasikia kwa kweli Mungu tu atusamee, duniani hapa tunapita tu. Mnaanza hapo, watujua vema Bwana. Kweli anawajua nyinyi ni wambea. Mungu hawezi akaja akakaa kwenye madhabahu ya staili hiyo. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna watu wanapenda kuja fellowship, wanaogopa kusemwa, hawaji. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishakuja tunaanza, mwangalie yule mama amekuja leo fellowship, ana maloo yule, ametuletea maloo ya ajabu. Huyu anakuja kufarakanisha hapa. Tunaanza maombi kwa jina la Yesu. Hawa wamekuja fellowship hapa. Kwa tunachelewa maombi ya staili hiyo. Wakija walevi pokea, wamekuja wazinzi pokea. Nini? Imarisha madhabahu. Bwana asifiwe. Imarisha nini? Madhabahu. Sio tufanye kazi ya kuwakimbia watu. Kazi yetu sisi, Mungu akiwaleta tunasema yes, Mungu umetuletea watu. Sasa sisi tunarudi kwenye madhabahu. Bwana, hao watu wamekuja hapa, wasikutane na sura za watu, wakutane na wewe, wasikutane na kitu cha ajabu, wakutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Geuza kachumba kako kawe madhabahu. Inatokea mume wako anarudi, amekuja na mapombe yake kutoka kichwani na wanawake wake kwenye kichwa yake huko. Wewe nenda kakae kule chumbani. Geuza hiyo madhabahu, mwambie Mungu, hapa ni mahali patakatifu, hawaingii walevi, hawaingii watu wa ovyo. Humpigii kelele, unajua umezidi ulevi. We mwache. Anapoingia kwenye hiyo chumba anakutana na uwepo wa Mungu umetulia. Ye mwenyewe anarudi ananyamaza kimya. Amezoea akirudi anakutukana, anakupiga nini, anashika adabu. Haleluya. Sasa wewe unataka kiamka tu asubuhi, umeshamshika, umeshamkudana naye shati, umeanza si kikaenda karudi, mara kwa mchungaji, mara serikali ya mtaa, mara kwa wasimamizi wenu wa ndoa, ushaenda kulalamika, unapoteza muda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wiki kama mbili hivi, kuna mama mmoja ni muombaji mzuri sana, tena ni kiongozi wa waombaji. Nimetoka kufanya ibada hapo kwao, nimemaliza kuhubiri jioni, nimekaa ofisini hivi napumzika, akanifuata. Akaniambia, mtumishi, kuna kitu umefundisha, naomba unielekeze. Mimi nina changamoto. Nikamwambia nini? Mume wangu ana 1 2 3, yuko hivi na hivi na hivi. Akaeleza, mume wangu hatunzi familia, mume wangu afanye hiki, mume wangu afanye hivi hivi. Nilikuwa nataka nimpeleke, tumeshaenda kwa wazee wa kanisa, nimeshaenda kwa wasimamizi wa ndoa, sasa hii nataka nimpeleke dawati kule, kule dawati polisi kule ustawi, sijui niende nikaeleze. Nikamwambia weka nukta hapo hapo. Mlokole yoyote, nisikilize kwa makini, aliyeokoka akapeleka mume wake dawati, anajaibisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Sitetei wanaume kwa sababu kile unachoenda kukilalamikia dawati ni wajibu wako wewe, sio wajibu wake yeye. Bwana asifiwe. Kutunza watoto ni wajibu wako, kulisha familia ni wajibu wako, kutafuta hela ni wajibu wako, kutunza familia ni wajibu wako, sio mwanaume.
Biblia ndio imeandika hivyo, sio mimi. Kwa hiyo sisi tukikuona umenyanyuka hapa, mimi naenda kwa mchungaji, hajaacha hela ya matumizi. Wewe ndio unatakiwa utafute hela ya matumizi umlishe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Chengula uelewi eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Imarisha madhabahu yako. Unajua nyie, ngoja niwaambieni, mna tabia ya kusoma vimistari vichache kwenye Biblia. Unasoma cha kwanza na cha mwisho, cha katikati unaacha. Bwana asifiwe. Wamechanganyikiwa. Jamani, mimi nawafundisha madhabahu, sio ndoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ngoja nawafundisha ndoa labda, mimi nawafundisha madhabahu, sio ndoa. Mwanamke Mungu alivyomuumba na alivyomdesign ndiye anayeleta chakula nyumbani. Adam kilimkuta nini? Alipelekea chakula na nani? Na Hawa, si ndio? Ndio mfumo wa Mungu.
Alijipata sio vitu alisema kwenye shamba.
Alichuma kwenye shamba, huona shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake mwenyewe. Si ndio imeandika hivyo? Huo mstari unaujua? Madhabahu ikiwa ina Mungu vizuri, inaachilia nguvu ambayo inatokana na yule Mungu aliye juu ya hiyo madhabahu. Tunaenda sawa? Inaachilia nguvu ambayo ina Mungu wa hiyo nini? Madhabahu. Kwa hiyo wewe nini kinakushikilia leo? Ni ile nguvu ya huyo Mungu aliyo kwenye hiyo madhabahu aliyowashikilia. Huyo Mungu akina Chengula ndo anakuzuia wewe ushindwe kunyanyuka, ndo anakuzuia usitoke. Kwa nini? Kwa sababu uko chini ya madhabahu ya kwao. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima hiyo madhabahu ipigwe ili ikuachie. Isipopigwa ikuachie, hauwezi ukatoboa. Utatembelea yeboyebo mpaka tunakuzika. Utavaa nguo za kupewa mpaka haieleweki. Nini? Madhabahu imekugandamiza, haitaki utoke. Yaani madhabahu imekuwekea kiwango fulani cha maisha, hauwezi ukavuka hapa. Na ndio maana njoo kwenye familia nyingi, kuna familia wameshasetiwa standard ya maisha, hamwezi mkavuka hapa. Hamna mwenye gari, hakuna mwenye gari, hakuna kununua baiskeli, hakuna kununua baiskeli, hakuna kujenga nyumba nzuri, hakuna kujenga nyumba nzuri. Yaani wote mko hapo hapo. Huyu anaanza anafia mahali fulani, huyu ananyuka anafia mahali fulani. Na ndio maana kuna magonjwa ya familia. Huyu alikufa kansa, mwingine amekufa kansa, mwingine amekufa na kansa. Aka kaugonjwa ketu sisi, aka kaugonjwa baba aliuguaga, shangazi aliugua, mtoto aliugua, dada aliugua. Nini? Madhabahu imewagandamiza, imewashika mahali. Lazima hiyo madhabahu ipigwe ikuachie. Hiyo madhabahu ipigwe, ivunjwe, ikuache huru. Apokee huyo aliyesema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umekaa hapa saa nyingine kama vile uko msibani. Yaani mtu muda wote amekaa kama vile anasubiria msiba, anasubiri mwili wa marehemu, si ufanye nini? Kwa sababu umegandamizwa na madhabahu. Na ndio maana unakuja kanisani hauna furaha, unarudi nyumbani hauna furaha, maisha yako hayana furaha, yaani upo hueleweki, hujulikani, huendi popote. Nini? Madhabahu imekushika. Lazima hiyo madhabahu twende tukaifuate mahali ilipo. Haijalishi na ukubwa gani, haijalishi ni ya Kina nani? Hiyo madhabahu lazima ipigwe ikuachie, lazima ipigwe ikuwekwe huru. Nini? Madhabahu ikizibuliwa na wewe unakuwa uko huru, wewe unakuwa umefunguliwa, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kuvuka. Kama sio wewe, basi hata wanao wafanikiwe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu besti yangu ikikukalia, mwezi wa kwanza utaweka semina, utasema nimemwona Bwana, lakini huvuki. Mwezi wa pili kuna semina, umemwona Bwana, huvuki. Mwezi wa nne kuna semina, umemwona Bwana, huvuki. Watakuja wakina Fungo, nimemwona Bwana, huvuki. Atakuja sijui nani, nimemwona Bwana, huvuki. We kila siku kugombana tu na wachungaji, mchungaji huyu hatufai, mzee wa kanisa huyu hatufai. Shida sio hao watu, wewe una mfumo umewekewa, ule mfumo ndo umekugandamiza. Wewe hujawahi kuona Wakristo walivyo wavivu hata wa kuamka asubuhi? Unajua Bwana hainaga shida. Uvivu. Uvivu kitu gani? Madhabahu imekugandamiza. Mtu anaamka asubuhi hajatandika kitanda chake hata alicholalia. Hata wewe unajijua tangu umeamka asubuhi hata kitanda chako hujatandika, kipo kipo tu. Nini? Madhabahu imekushika, imekubana na karoka uchafu. Yaani wewe umejitahidi kupendeza saa hii ulivyokuja tu hapa ibadani, lakini tukikukuta huko mtaani tunasahau. Ukiwa umejiruba, yani unafanana muda wote kama vile uko kwenye vijaruba unapanda mpunga. Nini? Madhabahu imekubana. Wewe hujawahi kuona unaenda kwenye nyumba ya mama unakuta nepi ziko kwenye makochi, sijui nguo ziko kwenye kitanda, sijui spedi iko chumbani, mabuti yamekaa sebleni. Lo, yani madhabahu imekuvuruga. Haijulikani stoni ipi, sebule ipi, chumba cha kulala kipi, yani zote vuru valala. Unaingia chumbani kwake umejikwaa, masufuria yameanguka yako chumbani. Nini? Ameficha masufuria chumbani. Madhabahu imekugandamiza. Ukija hapa umevaa sare yako ya kwaya hivi, tunakuona mtu wa adabu na heshima, lakini kumbe una kasiri kako kule nyumbani umekaa. Saa hii umemaliza kupika mboga, umenyanyua chungu chote umepeleka chumbani kwako, watoto wasije wakaharibu, umefunga na kufuli. Nini umefungia nyamu saa ndani? Siku ukipika nyama watoto wanapakuliwa chakula, hawajipakulii. Siku umepika maharage, kila mtu anajipakulia. Ukipika nyama, naambia leta sahani yako, unawekea hapo. Ako ni karo. Maana yake kuna mahali, kuna madhabahu imekubana, imekutaiti. Wewe unajiona uko sawa, hauko sawa. Hiyo madhabahu lazima ikuachie, lazima tuipige hii wiki. Hiyo madhabahu ikuachie, ufunguliwe hapo, utoke. Bwana asifiwe. Amen. Yaani sio ukirudi kule nyumbani huna hata begi ya nguo, nguo zote ziko kwenye mfuko fulani hivi, lijaba sijui umejaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku akisema unatakiwa kusafiri na nguo 3 4, ndio unaenda kwa mama fulani. Samahani mama Changula, naomba niazime basi kale kabegi kako, kale kadogo kadogo kale, niwekee nguo zangu nisafiri. Kwa nini manguo yako yote mengine kitandani, mengine kwenye jaba, mengine kwenye sulfate? Haleluya. Bwana asifiwe. Shida ni nini? Madhabahu zimetugandamiza, madhabahu zimetufunga. Ndio maana mtu anajenga nyumba, angalia kadirisha anakoweka kadogo, utafikiri kadirisha kale sika wapi. Vile vidirisha vya chooni mnavijua vile vidogo, ndio mtu ameweka dirisha yako ndio kasebleni kwake na kengine ndio kachumbani. Yaani kadirisha kamekaa utafika kuchungulia hivi. Nini kinamsumbua? Ile roho iliyoko ndani ya madhabahu. Akija hapa anasema Bwana nimekuona, nimeokoka, ninaimba, anawahubiria hapa watu, wewe unatenda dhambi. Lakini upande wa pili ukijiangalia mwenyewe unasema kweli, yani mimi nawaambia watu hapa watoe sadaka, watabarikiwa, waokoke, watamuona Mungu. Mbona mimi Mungu hata sijamuona eti?
Alafu wewe ndio unateuliwa ukamfanyie uinjilisti mtu ambaye amepaki gari yake hapo nje. Tunaenda kufanya uinjilisti. Unaenda kumfanyia uinjilisti mtu ambaye ana ng'ombe wa maziwa wanne, ana gari amepaki, ana magunia ya mpunga ndani yamejaa. Unasema hivi, unajua ukiokoka Bwana atakubariki. Anakuangalia wewe saa hiyo umeongea, mdomo umebabuka. Sasa ndio nimekuja kufanya uinjilisti. Uinjilisti wa kwanza ni Mungu kukubadilisha wewe, madhabahu zako zinaenda chini, Mungu anakunyanyua, unaanza unabarikiwa, unaanza unakuwa na shavu, unatembea, unaona maisha yanaenda. Yaani haukauki kama vile kakuni kaliko kauka. Ukitokea namna hii watu wanasema yes, tumemwona Bwana, yule mama ana Mungu, yule baba ana Mungu. Nini? Watu wanayaona maisha yako ni uinjilisti tosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa vizuri? Tunaenda sawa? Ndio maana jana nilikwambia kuna sehemu nyingine, kuna viwango ukifika lazima umwombe Mungu akupe na hela za kutosha, kwa sababu usipokuwa na hela kuna watu huwezi kuwahubiria. Unamhubiriaje mtu mwenye hela na wewe hela huna? Unaenda kumpigaje hiyo sound ili akuelewe? Hawezi kuelewa. Wewe ukijiangalia umejijia na vindala vyako kanisani hapa, rabat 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 rabat. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijakusema wewe, naeleza madhabahu ilivyokukalia, madhabahu ilivyokufunga. Ndio unatakiwa sasa unyanyuke utoke. Bwana asifiwe. Unyanyuke ufanyeje? Utoke. Yaani kuna mtu akisikia unakaa wapi? Nakaa Mbalali. Sasa ndio kule mnalimaga mpunga eh? Sema kule tunalima sana. Ah, kule uchumi upo, mzunguko wa fedha mkubwa. Okay, mbona hatuoni sasa ukizunguka kwako? Unazunguka tu kwa wengine, we kwako hau? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ufike mahali ubadilishe maombi, badilisha aina ya kuomba, badilisha namna unavyoenda kwa Mungu. Rudi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ng'ang'ana na hii madhabahu, iambie madhabahu nataka majibu. Daudi anasema Mungu, iokoe nafsi yangu na kifungo. Iambie nafsi yako, toka kwenye hiyo kifungo, nataka kuvuka, nataka kwenda, nataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Madhabahu ikikufunga besti yangu, maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu sana. Tunaenda sawa? Ndio maana nashangaa hata mabinti saa nyingine, ana mtoto wa kwanza, bahati mbaya kamweka nyumbani. Huku na huku na huku na bahati mbaya ya pili kamweka nyumbani. Huku na huku na bahati mbaya ya tatu. Wote aliozaa nao ni waume za watu. Unarudi unamuuliza mama yako alizaliwa kwenye ndoa gani? Mama yangu naye alizaa, mimi nimezaliwa na mama ambaye baba yangu alikuwa mume wa mtu. Kwa hiyo na yeye akazaa na mume wa mtu, mama yangu alizaa na mume wa mtu, na mimi nitazaa na waume za watu. Nini? Madhabahu. Wewe umezalia nyumbani na mtoto wako siku nyingine unaye wa kike au wa kiume atakuletea mtoto nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kakitu nitaka niwaambie. Ukitaka kujua mtoto atakuwa na akili ya aina gani, mwangalie mama yake. Biblia ndio imeandika hivyo. Ukitaka kujua mtoto atakuwa na akili ya aina gani, mwangalie mama yake. Sio baba yake, mama yake. Ndio maana utaelewa kwa nini Mithali anasema mtoto mpumbavu mzigo wa nani? Kwa sababu ndo akili ya mama yake ilivyo.